Yeah. So mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo leo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii habari ambayo inamuhusu mmoja kati ya wafanya biashara maarufu kabisa hapa nchini Tanzania. Hapo bwana namzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Shilole. Bwana Shilole bwana yamemkuta mazito kweli kweli, na hii ni habari ambayo leo imejadiliwa katika peji nyingi sana za mitandao ya kijamii baada ya mwanadada huyu kupata ajali.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Na mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Shilole alikuwa ni Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo bwana ameweka maneno mengi akiwa anaelezea kuhusiana na chanzo cha ajali na ajali hiyo ilivyotokea, lakini pia vile vile ametoa ripoti kuhusiana na sehemu ambayo Shilole alikuwa anatoka na anaelekea wapi. So kwa kifupi ni kwamba Shilole bwana kutumia usafiri wa ndege, kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua kutumia usafiri wa gari, na kwa bahati mbaya ndo hivyo tena amepata ajali akiwa anaendesha, alikuwa yuko ndani ya gari yake aina ya Toyota Alphard. Kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Baba Levo ni kwamba ametoa taarifa hizo. Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba msanii na mfanyabiashara Shilole amepata ajali ya gari usiku wa jana akitokea Kigoma kuelekea Dodoma.
Together we're gonna scare the fear itself.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa mbunge wa Kigoma mjini, Baba Levo amethibitisha hilo kwa kuandika kwamba jana usiku dada yangu Shilole alipokuwa anatoka Kigoma kurudi Dodoma alipata ajali ya gari aina ya Alphard baada ya kugonga ng'ombe maeneo ya Maragalasi.
Away, now we are one, and like you, I want you.
Lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo akaendelea kutoa taarifa kwamba tunafuatilia afya yake kwa ukaribu, kwa sasa hivi amelazwa hospitali ya Tabora. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Shilole bwana amepata ajali na amelazwa katika hospitali ya mkoani Tabora. Na chanzo cha ajali kama alivyozungumza Baba Levo ni kwamba ilikuwa ni ajali, yani gari iligonga ng'ombe na hivyo basi kupelekea maafa hayo kwa mwanadada huyo Shilole.
With you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna
Lakini tokea Baba Levo alivyozungumza hayo bwana, ni kwamba hajatoa tena ripoti zaidi kuhusiana na afya ya Shilole kama imeteteleka au vipi na mambo mengine kama hayo. Lakini wadau mbalimbali pamoja na peji mbalimbali huko mitandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, ikiwa wadau, kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Nivuruge ameandika kwamba bwana, kuna mtu kampunja ubwabwa huko Kigoma, sasa amemind amempiga juju. Kuna wadau wanasema kwamba bwana, katika sherehe za hapa na pale nini, ni kwamba Shilole alipata dili kwenda kulisha watu huko Kigoma. Sasa wakati amewalisha bwana, kuna mtu labda hakuridhishwa na huduma, amemtupia zongo.
This is the moment.
Kuna mtu hapa anaitwa Agent ameandika kwamba bwana, tunamwomba Allah amfanyie wepesi, ampe na afya njema, Allahumma amin. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Jesus be with her. Kwa mnaweza kwamba bwana, mpigieni Yesu makofi. Kwa mwingine ameandika hapa subhanallah. Kwa mtu anasema bwana, shishi, Allah amlinde dada yetu. Kwa mtu mwingine hapa ameandika bwana, Mungu amponye kipenzi chetu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya taarifa kutolewa na Baba Levo kuhusiana na kile ambacho kimemkuta mwanadada Shilole akiwa yuko huko, alikuwa anatoka Kigoma anaelekea Dodoma. Peji nyingine hii hapa amekuja kutoa taarifa vile vile kiundani akiwa ameandika kwamba bwana, msanii wa muziki Zuena Mohamed almaarufu kama Shilole amepata ajali ya gari akiwa njiani kuelekea Dodoma kutoka Kigoma alipokuwa ameshiriki katika shughuli ya kijamii iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando au Baba Levo iliyojulikana kama jina la Pilau Day.
That we're keeping focus on that.
Yaani kwa kifupi ni kwamba Shilole bwana alikuwa ameenda kule Kigoma katika shughuli ya Baba Levo. Maana Baba Levo alikuwa ameandaa hii tafrija na watu wa Kigoma kama vile kuwapa shukrani kwa kumpigia kura na kumpatia nafasi ya uongozi katika jimbo hilo la Kigoma mjini. Kwa hivyo basi Baba Levo akaamua kuandaa chakula na kushiriki nao watu wa wadau wa pale Kigoma. Sasa baada hiyo swala zima la hiyo connection ya kwenda kufanya mchakato wa kuwalisha watu kwenye swala la msosi bwana, moja kwa moja Baba Levo bwana alimpatia hiyo fursa Shilole, ndo alikuwa mpishi wa hiyo shughuli. Sasa baada ya shughuli hiyo kuisha bwana, wakati anarudi ndio hapo akapata ajali. Akiwa anatoka katika shughuli hiyo, basi Baba Levo of course aliona kwamba ni sawa kabisa kwake yeye kuwajibika kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Shilole. Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo anasema kwamba Shilole amepata ajali, hivyo basi anahitaji maombi ili apone haraka. Baba Levo alisikika akisema kwamba ni kweli Shilole amepata ajali, anahitaji maombi apone haraka, aendelee kupata matibabu. Kwa sasa anaendelea kupata matibabu Tabora.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na issue ya kile ambacho kimemkuta mwanadada Shilole. Ni kwamba amepata ajali na of course gari yake imeonekana ikiwa imeharibika. Bwana. Gari yake inaonekana kwamba ikiwa imeharibika, hivyo katika hali nzuri kama unavyoelewa kwamba ajali ikitokea bwana, mambo kidogo yanakuwaga tofauti. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo imemkuta Shilole, ukizingatia kwamba Shilole bwana kidogo sasa hivi tunaweza kusema kwamba amekuwa akiandamwa na maafa kwa upande wake, maana tunakumbuka kwamba hivi karibuni ofisi yake ilichomwa mnamo mwaka jana, lakini pia amepata ajali mwaka huu mwanzoni kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huenda akawa anapitia wakati mgumu kwa namna moja au nyingine. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.